Asante ndugu mwandishi wa habari, maandamano ni maandamano tu, kwa sababu yataathiri shughuli za kimachinga kwa siku hiyo. Na ni kwa nini watu waandamane? Kwa nini wasikae meza moja wakayajenga ili waweze kuyatatua ambacho wanachokitaka? Kwa hiyo mimi naendelea kusema kwamba machinga wasiandamane, hata kama ni amani, ni ya utulivu, lakini si maandamano tu. Watu watatoka barabarani. Kwa nini waende barabarani kuandamana? Masuala ambayo yanahitajika kukaa mezani, wakakae mezani waweze kuyatatua.
Mimi naitwa Pelejia Michael Mushi, ni mwenyekiti msaidizi wa machinga kupitia shirikisho la umoja wa machinga wilaya ya Kinondoni. Tupo hapa hapa kuendelea kuwahamasisha machinga wa Kinondoni, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwamba maandamano yanayopangwa na makundi yaliyoko nje ya Tanzania yanaathiri biashara zetu za kila siku. Hivyo tunawasihi machinga wote au vijana wote tusikubali kwenda kuandamana kwa maslahi ya watu wachache ambao wamekaa mbali wakiangalia sisi tukiangamia. Mama yetu kipenzi Samia alikubali kuwa mlezi wa machinga. Kama yeye alikubali kuwa mama yetu sisi ambao tuna kipato cha chini, ni kuahidi mama, sisi tunaenda kuwa walinzi. Hatutokubali machinga yeyote akaandamana kwa maslahi yao waliopanga maandamano. Yawezekana maandamano yao ni ya kisiasa, lakini kama alivyosema mwenyekiti, kuna nafasi nyingine ya wale wanaotaka kuandamana waende mezani wakayamalize mezani. Pia sisi machinga, serikali imetupa uwanja mpana wa kwenda ofisini kujieleza tunataka nini na tukapewa. Kama mlivyosikia, tulitaka mikopo tumepewa, tumetaka matenti kwa ajili ya kufanya biashara kwa amani tumepewa, lakini pia tumekaribishwa mezani na wakuu wa wilaya zetu, wakurugenzi, kuendelea kufanya mazungumzo kwa ajili ya maslahi mapana ya machinga wetu. Kwa hiyo sisi hatuna hata sababu moja ya kuandamana, kwa sababu changamoto zetu wilaya zetu zimetusikia na zinatatua changamoto tulizonazo. Hivyo na waomba machinga wote masoko yote wilaya ya Kinondoni 28, kila mmoja, kwa sababu wale si tunawaongoza tunawajua wote, kwa kauli moja hatutokubali kuandamana. Tunataka waandamane wao huko walipo na familia zao, kwa sababu si hatutaji kubali athari. Sisi tunachotaka ni mitaji ya kufanya biashara na maeneo rafiki, na nchi na serikali yetu iko tayari kutupatia hayo maeneo.
Naitwa Sharifu Hassani. Ombi langu kwa machinga wenzangu wa sokoni Mwenge ni kutaka kuwatahadharisha tu jamani, sisi tarehe 7 tuje tufanye biashara zetu, tuachane na habari za maandamano. Na sisi Mwenge hatuna historia hiyo. Ukiangalia tarehe 29 ilipofanyika Oktoba, sisi tulikuwa tuko zetu nyumbani, hatuna habari, tumeenda kupiga kura tumerudi. Sisi Mwenge hatunaga historia ya mambo ya fujo fujo, sababu tunaishukuru serikali imeweza kufanya mambo makubwa kwetu, imeweza kutupa milioni 100 ambazo kesho tumeenda kujaa mfukoni, inaenda kuwa na mahela. Imeweza kutupa matente mapaa yale ya shilingi milioni 200. Sasa sisi tuandamane tutake nini? Sisi tunaahidi kwamba sisi machinga wa Mwenge hatuwezi kuandamana, sisi tuko kwa ajili ya kufanya kazi, na tunawasihi machinga wenzetu Tanzania wasiandamane, waige mfano wa Mwenge. Serikali ukitaka kitu kiomba inatoa. Sisi sote tunaotuona hapa ni machinga, unaona hatuna hizo habari, na tarehe 7 tuko hapa tunafanya kazi. Ndio maana sisi ukiona hata kwenye hizi heka heka huwezi kukuta machinga yote. Matukio yaliyopita wa Mwenge tulimpoteza mwenzetu yote, sababu sisi tumekuja kufanya kazi na tumetoka mikoani, na mimi tumekuja kutafuta riziki. Mambo mengine sisi hatuhusiki nayo.